Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, kwani ameweza kutofautiana na matamshi aliyoweza kuyazungumza kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzomusyoka siku ya jana. Aliweza kuzungumzia kuhusiana na yeye kumzuia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupambania na kuongoza maandamano kwa mara nyingine nchini Kenya, kwani Bi Martha Karua ameweza kukashifu maneno ambayo Mheshimiwa Kalonzomusyoka aliweza kuyazungumza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, ningependa niweze kufahamisha kinachoendelea katika muungano wa Azimio la Umoja, kwani sote tunafahamu kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kutangaza na kuweka mambo hadharani ya kwamba atakayeweza kumrithi kisiasa ni kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzomusyoka. Aliweza kukabidhiwa jukumu la kuendesha na kusimamia katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Hivyo basi kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua hakuweza kufurahishwa na uamuzi aliyoweza kufanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi umeweza kuleta tofauti kubwa kati ya Mheshimiwa Kalonzomusyoka na Bi Martha Karua, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kalonzomusyoka kwa kumzuia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongoza maandamano kwa mara nyingine. Pia katika kile kinachoendelea Bomas of Kenya kwa mazungumzo ya pande mbili, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiamini kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 Kalonzomusyoka ataweza kuwa kiongozi sahihi kupigania urais katika Jamhuri ya Kenya, huku wengi wakiamini kwamba kinachoendelea hivi sasa katika serikali Kenya Kwanza, Mheshimiwa Kalonzomusyoka ataweza kuwa na nafasi bora kwa kunyakua kiti cha urais na huenda kaweza kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.